Mwache vita kidogo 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 kidogo, wacha tuongee juu ya hii kitu inaitwa bottom up. Sisi serikali itakayokuja inaitwa Hustler Nation, inataka kuleta mageuzi ya kiuchumi, kuweza kuhakikisha sisi kama Hustler Nation tumeleta ajira kwa vijana na tumesaidia watu wa chini. Sisi tunataka kuleta serikali ambayo itaheshimu kila Mkenya. Kazi ni kazi, awe ni mama mboga, awe ni mtu wa bodaboda, awe ni maskini, awe ni tajiri. Chini ya katiba ya Kenya, chini ya Hustler Nation, tutahakikisha kila mtu amepatiwa fursa kujihami kimaisha, ili kila mmoja aweze kuendeleza maisha yake na familia yake mbele. La pili, kuanzia mwaka 63 kuna watu wachache mabepari wameweza kututawala na kunyanyasa halaiki ya Wakenya kwa fikra ya kwamba ya ukabila. Hustler Nation imekuja kubomoa ukabila, na sisi tumekataa mambo ya vyeo. Tumesema Mkenya ataheshimika, ukabila tutauweka katika kaburi la sahau, na kila Mkenya atapewa fursa ya kuweza kujihami kimaisha na kisiasa. Asante, asante. Sasa ile siasa tunayoenda ni siasa ya migongano ya fikra. Ziko fikra mbili, kuna economic model mbili, economic model ya bottom up na economic model ya handout ya Raila. Nyinyi ndio mchague katika barabara ya ajira, barabara ya ustawi ama barabara ya umaskini kutoka ndugu yetu Lord of Poverty ambaye pia amehakikisha Mombasa nzima imekaa katika umaskini. Watu wa Mikindani, nimekuja tena kwa mara nyingine kuwaomba kura zenu na ushirikiano wenu niwe gavana wa Mombasa ili tuweze kubadilisha hali zetu za kimaisha, tuhakikishe kila Mkenya, kila mkazi wa Mombasa amepata heshima katika maisha yake. Katika kutoa hii heshima, tutahakikisha tumeboresha huduma katika sekta za maji, katika sekta za kodi, ili Wakenya na watu wa Mombasa wanunue chakula kwa bei ya chini zaidi. Tutahakikisha tumeleta maendeleo mengine kama vile katika sekta ya elimu, ili kila mtoto aweze kukaa shule na aweze kupata fursa ya kimaisha. La mwisho, wale wanyakuzi wa rasilimali zetu ndani ya taifa la Kenya, mimi nawaambia your time is up. Sisi tunajua Raila Odinga alikuja Pwani akatuomba sisi kura zetu ili atulinde watu wa Pwani kutoka dhulma na ufisadi wa Uhuru Kenyatta. Raila Odinga sasa ameshikana na Uhuru Kenyatta, anatuomba kura zetu ili amlinde Uhuru Kenyatta kutoka dhulma na kulinda ufisadi na dhulma ya Uhuru Kenyatta. Na mwisho, vijana, sisi tutakomesha madharau ya polisi. Vijana hawatopotea kiholela. Tutahakikisha tutaleta discipline katika idara ya polisi, kwamba kutakuwa na sheria, tutatii sheria na vijana hawatopotea kiholela. Kila kijana ataangaziwa kisheria na kama kuna uhalifu utaadhibiwa kisheria. Nionyeshe kwa mikono nani Hustler Nation? Sisi wa pwani yote tumeamua kwa kauli moja, sisi tutampigia William Samoei Ruto awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Wale watu wanajiita Mount Kenya Foundation ama wale baadhi ya watu wawili watatu walikaa wakasema wameinterview ati wabunge ati wagombea wa viti vya urais ili wajue watamfanya nani awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi Hustler Nation tumefanya interview yetu na sisi tumesema kama Hustler Nation Tumempitisha William Ruto awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Nionesheni kwa mikono, mikono ya Ruto. Nionesheni kwa mikono, mikono ya Ruto. Nionesheni mikono ya Hassan Omar Sarai. Nionesheni mikono ya Hassan Omar Sarai. Inshallah tutakuja tena. Nimeshukuru sana vile watu wa Mikindani wamejitokeza, mumejitokeza kwa halaiki. Sasa ni fursa yangu ya kipekee kumwalika rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya aje kuwahutubia watu wa Mikindani, William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, William the Fifth.
Haya basi, wangwana wa Jomvu hamjambo? Jomvu hamjambo? Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.